Kama ambavyo niliwaeleza, ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya kupanga, sijui kama unazifahamu hizo nyumba au saizi wewe umesha. Kama ambavyo niliwaeleza, ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya kupanga, sijui kama unazifahamu hizo nyumba au saizi wewe umeshasogea, unakaa chumba na sebule, si ndio hivyo? Sawa. Sasa ile ilikuwa ni mlango, kwa hiyo nikaanza kugonga hodi, Mama Good, pastor amesema nilete. Asante jamani, Mungu awabariki. Tukapeleka nyumba zote. Na tukarudi nyumbani tukaanza kuangalia tena siku ya wani. Sikuwa nataka maongezi mengi. Na majibu yangu yalikuwa ni mafupi. Sikutaka kabisa. Akaniambia no, akaanza kunifundisha sasa habari za utoaji, sikuelewa. Kwa hiyo sasa hapa inabidi, ananiambia sawa, haina shida. Hujaelewa, mbona nimeelewa jamani, sasa ingia basi kwenye kichwa changu au nimeelewa shida ni nini? Umesema tuwape majirani. Tumewapa au mbona unakuwa kama unalazimisha masomo? Tukawapa wale watu wa Mungu, story ya kweli kabisa. Nilikuazika, niliumia na nililia, nikasema Mungu wangu. Yaani nikaanza kuwakumbuka watu wangu wa zamani. Hiyo level mtu anakufikisha unaanza kukumbuka makoloni. Hivi ningekuwa kule mimi, ningekuwa na hii, unapata mtu gani huyu? Basi tukarudi tena siku ya wani. Siku mbili kutokea pale tulipata USD 1000. Kama ukiniuliza mama mchungaji, hebu tueleze wale wanaopendaga udadisi, tueleze changamoto unayopitia katika ndoa yako. Chunguzi, idara ya taarifa, mambo yasiyowasaidia. Nitawaambia watu wa Mungu, ni pastor kanipitisha kwenye somo gumu sana la utoaji more than 10 years. Kwa sababu mimi by nature nimetoka kwenye familia ambayo ni ya watu maskini sana. Na nilikuwa naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa amenifundisha, na mpaka leo nikienda kumsalimia anasema usichukue hela yote ambayo hujafanyia kazi. Kwa hiyo nyumbani kwetu mimi nimekuwa kwenye nyumba ambayo unafanya kazi masaa 24. Yaani mjomba alikuwa hata kama akirudi nyumba ni safi, mnasafisha tena. Nguo ulishakunja unakunja tena. Yaani haamini katika kukaa na kupumzika. Anaamini katika kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye nyumba ambayo nilikuwa naamini lazima ufanye kazi ndio upate hela. Kwa hiyo ilikuwa nikimuona pastor anasema tutoe. Yaani muone nasema yani bora afungiwe jiwe huyu aende na maji. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu hivyo ni vitu, iko ni kitu kidogo lakini kiliniumiza kwa sababu nilikuwa mjamzito na siku ile, yani sikuongea siku hiyo wala kesho yake, kesho kutwa akaja na hela very excited. Mimi nimekwambia. Na unajua pastor akiwa na hela excitement inazidi na ana mikwara by nature. Atakwambia futa kiatu, futa kiatu mtoto mzuri nina jambo, umeelewa? Pastor hata leo ukiona amerudi nyumbani anaita, lete watoto wanisalimie. Mimi ndo baba yao. Yaani ujue siku hiyo unaoga miamala. Lakini kuna siku anarudi silent mode. Na salamu inakuwa shalom. Mimi pastor anisalimiagi shalom. Lakini huwa akiniambia shalom, naambia pandisha tu juu mtu wa Mungu, kalale, haina shida. Siku nyingine tukaenda tuka struggle, tukapata gari kali Toyota Brevis. Miaka karibia 10 iliyopita. Alivyoliona tu ile gari akafurahi. Akasema wow, sawa. Siku hiyo tunaenda, kwanza kabla ya Toyota Brevis yule pale Pastor Julius yuko siku ya harusi yake. Ndugu zangu mnivumilie, nina jambo. Kuna sehemu naenda utanyooka tu. Wewe nisikilize. Huyu pastor ni mtu wetu wa siku nyingi sana, amen. Sasa siku ya harusi yake pastor alikuwa anafungisha. Miaka mingapi imepita? Miaka 7 iliyopita. Imagine pitia amefungisha ndoa miaka 7 iliyopita. Bwana asifiwe. Kaa tu pastor. Sasa siku ya harusi ya huyu pastor nilikuwa na nyinyi, tumetoka vizuri kanisani, tuna kigari chetu kidogo kinaitwa kibombardier. Bombardier kwa sababu inapiga sana kelele. Yaani tukianza kuja kanisani, yaani mashemasi hata kama walikuwa wamesinzia, maprotocol hawajachomekea, yani wanajua kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inapiga kelele bombardier, yani kwa hiyo tumefika pale tumepaki bombardier, tukaingia kwenye ibada, pastor kama kawaida mikogo kafungisha ndoa ya maharusi ya mjambo, akasema sasa mimi na mke wangu ndio tutawapa maharusi zawadi yao ya kwanza. Moyo ukapiga pa.
Tutawapa zawadi gani? Akasema ndio. Yeah, my beautiful wife, come, come, come. Come, come. Njoo na ile funguo mie. Yeah. Akanishika vizuri kabisa. Sasa mimi na mke wangu tumeona kwa kuwa huyu ni harusi yetu ya kwanza tunafungisha na ni kijana wetu Pastor Julius, basi tunampa zawadi ya gari yetu Bombardier. Watu we! Mimi pale mbele, usingizi si usingizi, joto si joto, kichefuchefu. Na nilikuwa nimevaa mchuchumio, siku hizi navaa vifupi, nilikuwa navaa kitu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa ule mchuchumio, ghafla nikasikia kama ni uvue. Mbona nasema, kwa hiyo tulipopata nafasi ya kuongea nikamwambia wewe, Bombardier gani tunampa? Kwa hiyo mimi namuongelesha pembeni, yani ananijibu huko private, yes. Tunatoa ile gari yetu na mama ndio anakwenda sasa kumkabidhi pastor funguo. Mpigieni mama makofi, watu wakapiga. Wow. Kama ambavyo niliwaeleza, ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya kupanga, sijui kama unazifahamu hizo nyumba au saizi wewe umeshasogea, unakaa chumba na sebule, si ndio hivyo? Sawa. Sasa ile ilikuwa ni mlango. Kwa hiyo nikaanza kugonga hodi, mama good, pastor amesema nilete. Asante jamani, Mungu awabariki. Tukapeleka nyumba zote. Na tukarudi nyumbani tukaanza kuangaliana tena square one. Sikuwa nataka maongezi mengi. Na majibu yangu yalikuwa ni mafupi. Sikutaka kabisa. Akaniambia no, akaanza kunifundisha sasa habari za utoaji, sikuelewa. Yeah, kwa hiyo sasa hapa inabidi, ananiambia sawa, haina shida. Hujaelewa, niambia nimeelewa jamani, sasa ingia basi kwenye kichwa changu au nimeelewa shida ni nini? Umesema tuwape majirani. Tumewapa au mbona unakuwa kama unalazimisha masomo? Tukawapa wale watu wa Mungu, story ya kweli kabisa. Nilikuazika, niliumia na nililia, nikasema Mungu wangu. Yaani nikaanza kuwakumbuka watu wangu wa zamani. Hiyo level mtu anakufikisha unaanza kukumbuka makoloni. Hivi ningekuwa kule mimi, ningekuwa na hii, unapata mtu gani huyu? Basi tukarudi tena siku ya wani. Siku mbili kutokea pale tulipata USD 1000. Kama ukiniuliza mama mchungaji, hebu tueleze wale wanaopendaga udadisi, tueleze changamoto unayopitia katika ndoa yako. Chunguzi, idara ya taarifa, mambo yasiyowasaidia. Nitawaambia watu wa Mungu, ni pastor kanipitisha kwenye somo gumu sana la utoaji more than 10 years. Kwa sababu mimi by nature nimetoka kwenye familia ambayo ni ya watu maskini sana. Na nilikuwa naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa amenifundisha na mpaka leo nikienda kumsalimia anasema usichukue hela yote ambayo hujafanyia kazi. Kwa hiyo nyumbani kwetu mimi nimekuwa kwenye nyumba ambayo unafanya kazi masaa 24. Yaani mjomba alikuwa hata kama akirudi nyumba ni safi, mnasafisha tena. Nguo ulishakunja unakunja tena. Yaani haamini katika kukaa na kupumzika. Anaamini katika kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye nyumba ambayo nilikuwa naamini lazima ufanye kazi ndio upate hela. Kwa hiyo ilikuwa nikimuona pastor anasema tutoe. Yaani muone nasema yani bora afungiwe jiwe huyu aende na maji. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hivyo ni vitu, iko ni kitu kidogo lakini kiliniumiza kwa sababu nilikuwa mjamzito na siku ile, yani sikuongea siku hiyo wala kesho yake, kesho kutwa akaja na hela very excited. Mimi nimekwambia. Na unajua pastor akiwa na hela excitement inazidi na ana mikwara by nature. Atakwambia futa kiatu, futa kiatu mtoto mzuri nina jambo, umeelewa? Pastor hata leo ukiona amerudi nyumbani anaita, lete watoto wanisalimie. Mimi ndo baba yao. Yaani ujue siku hiyo unaoga miamala. Lakini kuna siku anarudi silent mode. Na salamu inakuwa shalom. Mimi pastor anisalimiagi shalom. Lakini huwa akiniambia shalom, naambia pandisha tu juu mtu wa Mungu, kalale, haina shida. Siku nyingine tukaenda tuka struggle, tukapata gari kali Toyota Brevis. Miaka karibia 10 iliyopita. Alivyoliona tu ile gari akafurahi. Akasema wow, sawa. Siku hiyo tunaenda, kwanza kabla ya Toyota Brevis yule pale Pastor Julius yuko siku ya harusi yake. Ndugu zangu mnivumilie, nina jambo. Kuna sehemu naenda utanyooka tu. Wewe nisikilize.
Huyu pasta ni mtu wetu wa siku nyingi sana, amen. Sasa siku ya harusi yake pasta alikuwa anafungisha. Miaka mingapi imepita? Miaka 7 iliyopita. Imagine pitia amefungisha ndoa miaka 7 iliyopita. Bwana asifiwe. Kaa tu pasta. Sasa siku ya harusi ya huyu pasta nilikuwa na nyinyi, tumetoka vizuri kanisani, tuna kigari chetu kidogo kinaitwa kibombardier. Bombardier kwa sababu inapiga sana kelele. Yaani tukianza kuja kanisani, yani mashemasi hata kama walikuwa wamesinzia, maprotocol hawajachomekea, yani wanajua kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inapiga kelele Bombardier yani. Kwa hiyo tumefika pale tumepaki Bombardier, tukaingia kwenye ibada, pasta kama kawaida mikogo kafungisha ndoa ya maharusi ya mjambo, akasema sasa mimi na mke wangu ndio tutawapa maharusi zawadi yao ya kwanza. Moyo ukapiga pa. Tutawapa zawadi gani? Akasema ndio. Yeah, my beautiful wife, come, come, come. Come, come. Njoo na ile funguo mie. Yeah. Akanishika vizuri kabisa. Akasema sasa mimi na mke wangu tumeona kwa kuwa huyu ni harusi yetu ya kwanza tunafungisha na ni kijana wetu Pastor Julius, basi tunampa zawadi ya gari yetu Bombardier. Watu we! Mimi pale mbele, usingizi si usingizi, joto si joto, kichefuchefu. Na nilikuwa nimevaa mchuchumio, siku hizi navaa vifupi, nilikuwa navaa kitu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa ule mchuchumio, ghafla nikasikia kama ni uvue. Mbona nasema, kwa hiyo tulipopata nafasi ya kuongea nikamwambia wewe, Bombardier gani tunampa? Kwa hiyo mimi namuongelesha pembeni, yani ananijibu huko private, yes. Tunatoa ile gari yetu na mama ndio anakwenda sasa kumkabidhi pastor funguo. Mpigieni mama makofi, watu wakapiga. Wa,